Elimisha mwelimishaji huo umepata elimu pia. Tunashukuru leo TRA wametupatia elimu nzuri, tumeuliza maswali mbalimbali, inatusaidia sasa kwenda kuzisimamia vizuri kodi zipatikane vizuri. Kwa mfano, iko haki ya mwananchi kupata risiti anapohudumiwa. Wananchi wamekuwa wakiacha hizo risiti. Sasa kuto kudai risiti, wakati mwingine risiti hata hiyo haitolewi. Sasa kuto kutoa risiti maanake serikali inakosa mapato. Kifaa kinauzwa 50,000 na mtu anatoa keshi 50,000, anapewa kifaa chake anaondoka. Bila kutolewa ile risiti, manake ile hela ambayo ingekuwa imekatwa kwenye kodi haikatwi. Kwa hiyo tutawaelimisha wananchi kwamba fedha unaoitoa ni ile ile thamani ya kitu ambacho unakipata. Kwa hiyo usipodai risiti, manake ile hela serikali hujaisaidia lolote. Kwa hiyo manake serikali itakwama kutekeleza mipango yake kwa sababu haipati kodi mbalimbali ambazo zingesaidia ili iweze kujiendesha. Sasa tunaendelea kuelimisha wananchi wadai kodi ili wadai risiti ili kodi moja kwa moja itakuwa imekatwa na serikali iendelee kuendelea vizuri. Na mimi niendelee kutoa wito kwa wananchi wangu wa wilaya ya Bukoba. Swala hili litahitaji uelewa wa namna hiyo, tutaendelea kuelimisha na pale tunapoendelea kuelimisha na wakaelewa vizuri, tuendelee kulizingatia vizuri. Tudai risiti tunapopata huduma, na wanaolipa kodi mbalimbali tuendelee kulipa kodi, kodi za leseni, kodi za majumba ya biashara, vitu vyote tulipe kodi. Vyombo vya moto vyote vina kodi zake za kisheria, pia tulipe hizo kodi ili serikali iweze kupata kodi na kuendelea kuendeleza maendeleo ya kila siku.